Hali gani mtazamaji wa Kwanza TV, karibu katika taarifa ya habari. Langu jina ni Asia Gamba. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya maadhimisho ya walinda amani, imeelezwa kuwa takriban walinda amani 100,000 wako katika nchi mbalimbali wakilinda amani, huku walinda amani 3,800 wakipoteza maisha wakiwa katika shughuli za ulinzi wa amani katika mataifa mbalimbali tangu zoezi hilo lianze. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi amesema suala la ulinzi wa amani ni la kila mmoja na kama nchi iko tayari kutoa msaada wa hali na mali. Tupate taarifa zaidi.
Hii ni siku ambayo tunawapongeza walinzi wetu wa amani ambao wako katika nchi mbalimbali, lakini vile vile tunawakumbuka wale ambao wamepoteza maisha katika jukumu hili la ulinzi wa amani. Kama nilivyosema katika hotuba yangu ni kwamba idadi ya karibu walinda amani 100,000 sasa hivi wako katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo madhumuni ya siku ya leo ni kuwapongeza kwa kazi nzuri wanayofanya, lakini mpaka sasa hivi kwa takwimu zinaonyesha walinzi wa amani 3,800 wamepoteza maisha tokea jukumu hili lilivyoanza mwaka 1948. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya yote mawili, kuwapongeza wanaoendelea, lakini vile vile kuwakumbuka wale ambao wamepoteza maisha yao. Sisi Tanzania tuna jukumu la ulinzi wa amani vile vile, na ndio maana tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba walinzi wetu wako katika nchi mbalimbali. Kwa sasa tuko katika nchi kadhaa ikiwemo Darfur kule Sudani, DRC Congo, tuna walinzi wako Afrika ya Kati, tuna walinzi wako Lebanon, tuna walinzi wako katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo kama nchi tumelichukua jukumu hili na tunaendelea kupeleka walinzi kila ambapo aidha Umoja wa Afrika au Umoja wa Mataifa unapotuomba tufanye hivyo. Kwa hiyo tunalichukua jukumu hili kwa umuhimu wake, kwa sababu tumekuwa mstari wa mbele kuionyesha dunia kwamba na sisi kama nchi tuko tayari kutoa msaada wetu pale ambapo tunahitajika kufanya hivyo.
Ni siku ya walinda amani ikiwa kwa Tanzania imeweza kuadhimishwa kwa namna hiyo.
Amechelewa, lakini tunaweza tukamwataka.
Zaidi ya wagonjwa 30 wamegundulika kuugua ugonjwa wa kipindupindu jijini Dar es Salaam, huku sababu kubwa ikitajwa kuwa ni kutokana na utiririshaji wa maji machafu. Hayo yameelezwa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, ambaye pia ameweza kutumia nafasi hiyo kutoa taarifa ya hali ya homa ya dengu ambayo hadi sasa imeripotiwa kuwa zaidi ya wagonjwa 2,000 wameripotiwa kuugua dengu, huku wawili wakipoteza maisha. Tupate taarifa zaidi.
Tunapambana na dengi, lakini tayari kuna ugonjwa wa kipindupindu katika mkoa wa Dar es Salaam. Hivi leo ninavyosema tuna wagonjwa wa kipindupindu 32 katika mkoa wa Dar es Salaam. Amana wamepokea wagonjwa 13, Temeke wagonjwa 18, Mwananyamala mgonjwa mmoja. Kwa hiyo tunapambana na dengi, kuna mlipuko wa kipindupindu. Ndugu zangu, magonjwa yote haya tunaweza kupambana nayo endapo tutazingatia usafi wa mazingira. Nimeeleza tulipata homa ya dengi 2010, 2013, 2014, 2018. Sio ugonjwa mpya, lakini mwaka huu idadi ya wagonjwa ni kubwa kuliko miaka mingine. 2014 tulidhani ndio kuna wagonjwa wengi, walikuwepo wagonjwa 400. Leo tuna wagonjwa 2971 wa homa ya dengi. Ndugu zangu, na tayari Watanzania wenzetu wawili wamefariki kutokana na ugonjwa huu. Nini kufanyike? Ni kuhakikisha tunatunza mazingira yetu. Tunapambana na mbu ambaye anasababisha ugonjwa huu.
Ni mwendelezo wa kutoa taarifa juu ya hali ya homa ya dengu, lakini tayari tumeambiwa kumezuka na ugonjwa wa kipindupindu na mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, tayari wagonjwa takriban 30 wameweza kugundulika kuwa na ugonjwa huo. Tukitoka katika taarifa hizo za kitaifa, na sasa tuelekeze jicho letu katika uga wa michezo ambapo tunaambiwa bodi ya Ligi Kuu Tanzania imetoa ufafanuzi sakata la kushushwa daraja Kwa timu ya Kagera Sugar ambayo imezua mgumzo katika vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini. Kwa undani wa taarifa hii tunajiunga na Gerard Nyangali.
Mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura amesema kumetokea mkanganyiko wa kuingiza data kati ya mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Stand United ulioisha kwa kufungana goli 3-1, badala yake watu wa data wakaandika 3-0, hivyo kuharibu kabisa uwiano wa jumla ya magoli ya kufunga na kufungwa baina ya timu hizo.
Kulikuwa na makosa kwa watu wa data entry kuingiza mechi inayozihusisha timu za Kagera Sugar na Stand United. Hii ni mechi ambayo ilichezwa Mei 16 uwanja wa Kaitaba, na matokeo kwa mujibu wa records, Kagera Sugar alifungwa mabao 3-1. Lakini kwa bahati mbaya watu wa data entry wakawa wameingiza matokeo ni 3-0. Kwa hiyo ika disturb msimamo kwa maana ya nafasi ya 18 na 19. Kwa hiyo tumeliona hilo kosa na limefanyiwa marekebisho. Kwa hiyo cha kwanza tunatamka rasmi kwamba msimamo wetu unaonyesha kwamba timu namba 20 ni African Lyon, namba 19 ni Stand United, nambari 18 ni Kagera Sugar na nambari 17 ni Mwadui Football Club.
Hata hivyo, Wambura ameomba radhi wadau wa soka nchini akisema ofisi yake inawajibika kwa kumpa adhabu ofisa aliyepotosha takwimu hizo.
Mkanganyiko umekuwa mkubwa na ni jambo ambalo kusema kweli hatukulitarajia litokee, na kuna watu wana shughuli ya kutunza hizo data au records. Kwa hiyo tutachukua hatua za kinidhamu, kwa maana watu wanaofanya shughuli hizi ni waajiriwa. Kwa hiyo tutawachukulia hatua kuonyesha kwamba hili jambo lililofanywa limeleta taswira mbaya katika utunzaji wa data na hatimaye kutoa msimamo au stendi ya mwisho ya ligi kuu. Kwa hiyo kwa wadau nafikiri tutaomba tu walichukulie hilo kama ni kosa ambalo limetokea kiofisi, na sisi wenye ofisi kama tunavyoahidi hapa tutachukua hatua ili kuhakikisha kwamba halitokei mara nyingine.
Kufuatia ufafanuzi huo, timu ya Kagera Sugar wanarejea kucheza playoff dhidi ya Pamba Sport na Mwadui FC wao watakabiliana na Geita Gold.
Tukiachilia mbali taarifa hiyo, bado tunasalia hapo hapo katika masuala ya mpira wa miguu, wakati timu ya taifa ya Tanzania ikijiandaa kuingia kambini kujiandaa na safari ya kwenda Misri kushiriki michuano ya AFCON mwaka 2019. Mkurugenzi wa Motsand Group Bwana Patel Shubashi amewasilisha mchango wake kwa rais wa TFF ili kuiunga mkono Taifa Stars. Gerard Nyang'ari na undani wa taarifa hii.
Tanzania imefuzu kushiriki AFCON mwaka huu baada ya kufanya hivyo miaka 39 iliyopita, huku mashabiki na wapenzi wa soka wakiwa na hamu ya kuiona Taifa Stars ikiendelea kufanya vizuri zaidi katika michuano hiyo. Mkurugenzi wa Motisam Group Patel Shubash, akiwa kama mdau wa michezo nchini, amesema ni vyema nafasi walioipata Taifa Stars wakasaidiwa ili kuitumia nafasi hiyo vizuri. Hivyo yeye ameamua kutoa msaada wa hoteli ambayo Taifa Stars watakaa wakijiandaa kuelekea huko Misri.
Tanzania imepata nafasi hii baada ya miaka 39. Na wakati ule kijana ndugu yetu alikuwa captain wa Taifa Stars Edgar Tenga, sasa hivi ashakuwa mzee kama mimi. Sasa hatujui nafasi hii tuitumie vipi. Kama tunataka kutumia nafasi hii vizuri, tusaidiane jamani. Hiyo timu kama wakikaa pamoja watapata mawazo, na pale White Sands tutapata hata ukumbi wanaweza kufundishwa tactic kwenye kompyuta au kwenye screen pamoja, atafanya practical training, lakini ile hoteli tutaweka wazi kwa ajili ya vijana wetu, ili huku Cairo wanapokwenda wafanye vizuri na waweke jina ya Tanzania. Hiyo miaka 30 sio mwaka mdogo, mpaka tumepata timu ambayo itatuwakilisha Tanzania. Hii ni fahari ya Watanzania wote. Wengine ambao hata hawakuzaliwa ndio watajua kwamba tokea wazaliwe ndio timu hii inaenda mara ya kwanza. Sasa nafasi hii ni fahari kubwa kwa ajili ya nchi hii na mpira kwa jumla. Manake tumefika hatua hii, sio hatua ndogo, na tuungane katika lolote kidogo tunaweza kusaidia ili mambo yaende vizuri. Hao Wachezaji wetu wanatoka kwenye nchi nzima wanakusanyika hapa, alafu wataenda mbele ya safari, na tuwaombee Mungu awasaidie afya njema na nguvu zote na ushindi urudi Tanzania.
Kwa upande wake, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ndugu Wallace Karia amesema mchango huo uliotolewa na Patel ni muhimu kwa Taifa Stars wakati wakisubiri fedha ya matayarisho kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu barani Afrika, yaani CAF.
Kukaa kwenye hoteli ya White Sand kwa kikosi cha watu 40 kwa muda karibu wa wiki moja ni msaada mkubwa sana, ambao ni gharama ambazo zile hela ambazo tulikuwa tumezipanga labda kwa sehemu hiyo tutazipeleka kwenye sehemu nyingine. Mimi kwa niaba ya shirikisho napenda kutoa shukurani zetu sana, na tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki kwenye kazi zake na makampuni yake ili aweze kuendelea kupata uwezo wa kuweza kutusaidia na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye mpira.
Na kwa taarifa hiyo ya Gerard Nyangali ya michezo ndio ambayo inatuwekea tamati ya taarifa yetu ya habari kutoka hapa Kwanza TV. Jina langu naitwa Asia Gamba, ni kusii tu endelea kutazama vipindi mbalimbali vinavyoendelea kutoka hapa Kwanza TV, lakini bila kusahau kupitia kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube. Kwa sasa kwa heri.